Ya, ni Big Mastori na stori za mtaa. Leo tuko mitaa fulani ya Michenzani ama Mapinduzi Square, wenyeji hupaita hivyo. Tuko kwenye msimu ambao kwa mara ya kwanza Kiswahili kimetambuliwa kimataifa. Ninamaanisha kwamba Kiswahili kimeadhimishwa kama lugha ya kimataifa duniani kwa mara ya kwanza imefanyika mwaka huu. Na kitaifa kwa maana ya hapa Tanzania imefanyikia hapa Zanzibar. Na ndio maana leo tuko mtaani hapa, tunataka tushare mambo mawili matatu kuhusiana na maneno ya Kiswahili. Na ndani ya maneno hayo ambayo tunayachambua, tunaangalia hasa kwenye mambo ya mahusiano, nini maana mahusiano. Lakini ndani ya issue ya mahusiano tunakutana pia na misamiati miwili, kuna mapenzi na mahaba yana utofauti gani na vitu kama hivi. Lakini pia tutagusagusa kwenye hiyo issue ya mahusiano, tutaangalia pia brothers ama vijana ambao wanapenda kitonga, wanapenda kuoa wanawake wenye pesa ama wanawake ambao wao ndoto zao ni kuolewa na mwanaume mwenye pesa, haijalishi tabia. Tabia ziwe mbaya, ziwe nzuri, ziwe nini, ni kuolewa na mwenye pesa. Watu wanalichukuliaje hilo? Naomba twende zetu wote tuingie mtaani, alafu tusikize watu wanajua nini kuhusiana na haya ambayo leo hii tunaenda kuyazungumzia. Pembeni yangu niko na brother hapa ambaye nataka tushare mawili matatu kuhusiana na maisha yetu ya kila siku, lakini sana leo tunajiegeza kwenye issue ya mahusiano. Kwa hiyo hapo ndo tutakaa, tutazungumza naye. Bro, Big Mastori jina langu, jina lako mzee?
Abdallah Bakari aka Kisauti.
Tumekutana na Abdalla Bakari aka Kisauti. Kisauti nakisikia brother, mambo ni aje lakini?
Mimi niko poa basi.
Mishe zinaenda Hii kazi mzee unaionaje hii kazi hapa?
Kama kawaida.
No, tuanze, hii ni kazi ama umetulia tu baadaye una mishe zako?
Hii ni kazi yangu.
Ah, ni boda boda.
Ndio inanifanya nile mjini mzee.
Tisha sana brother, una muda gani na hii kazi?
Muda mrefu sana.
Sema muda mrefu yapata?
Miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Umri wa mtu brother?
Tokea na 14.
Tokea na umri wa miaka 14.
Yaani tokea na 2014.
Tokea mwaka 2014. Unapiga hii kazi.
Yeah.
Unaweza kutuambia mafanikio yake kidogo?
Mafanikio ni issue, lakini mafanikio siku zote ukiwa na afya njema ni mafanikio.
Sasa nakwambia ukiwa na afya njema tu inatosha, ni mafanikio. Mahusiano ndo mada mezani leo. Tulijaribu kuangalia kidogo. Wewe unafahamu nini brother kuhusiana na mahusiano?
Mahusiano ambayo mimi nafahamu ya kifamilia.
Mahusiano unafahamu ni ya kifamilia.
Yeah.
Kwenye mahusiano tunakutana na maneno mawili, kuna mapenzi na mahaba. Yana tofauti gani kati ya mapenzi na mahaba?
Mapenzi na mahaba mimi siwezi kutofautisha. Labda mahaba ni kitendo cha wewe kuwa na mpenzi wako akawa anakuwekea vitu fulani, yani kukuzidishia. Eza kama anaweza akakuwekea chakula, kile chakula akakipendezesha zaidi kwa niaba ya mtu fulani, ndo mahaba. Ninavyoongelea mapenzi, hata kama wewe mimi nakupenda, tuko pamoja, lazima tupendane.
Kwa hiyo brother, unaniambia mapenzi ni neno la jumla ambalo wote tunapendana, lakini mahaba
yako tofauti kidogo, ni secret.
Mahaba ni issue secret. Brother umetisha sana. Lakini kuna issue moja pia nilikuwa naiangalia leo, wadada wengi sana wanakuwa wanapenda kuolewa na watu wenye hela. Hiyo nakubaliana nayo, nakataa?
Nakubaliana nayo kutokana na hali ya maisha ambayo tunayo saizi. Wanawake wengi wanaamini, kifupi hawana mapenzi. Tusidanganyane. Maana mwanamke mwenye mapenzi huwa anaolewa na mtu aliyompenda. Lakini wanawake wengi wa mjini waliotoka kwao kuja mjini kutafuta maisha, hakuna mapenzi, ni pesa. Wanaolewa na wenye pesa kwa sababu ya mafanikio ya kimaisha.
Hebu mshauri mwanamke mmoja ambaye yeye kuolewa kwake ni na mwenye pesa, unamwambiaje?
Mimi namuona hajapata, kwanza kifupi anakuwa yuko huru. Ukiolewa na mwenye pesa uko huru, au enjoy na mapenzi basi. Muda wote yuko busy na kazi zake.
Unaendeshwa na hela.
Unaendeshwa na hela.
Asante sana brother.
Ukimuuliza kitu anakuambia kila kitu unacho ndani. Sasa Yeah.
nini tena? Brother anakuambia yeye atafanya hivyo, afu tunaendelea, mastori yanaendelea.
5 5 5 hiyo umeiona hiyo sio?
Brother anakuambia 5 5, yani mpaka nimejipanga kuipokea. Bwana.
Si haba. Umetisha sana mzee, mambo yanakwenda za kazi.
Mambo yanaenda fresh. Poa kabisa.
Hongera kwa kazi yako.
Safi sana.
Mara kibao nafikiri kama tunaonana hivi mtaa huu hapa.
Sawa sawa, michezano unapita pita hapa sometime, kwa baskeli sometime.
Umetisha sana mzee. Na Big Mastory jina langu, jina lako.
Jina langu Mchina Mweusi hapa, maarufu yangu hapa Kijiwe.
Tumekutana na brother, yeye ni bodaboda lakini alimaarufu Mchina Mweusi. Yes. Kwa nini Mchina Mweusi?
Ndo maarufu wangu kwa sababu jinsi nilivyo wananikubali mzee wa kufoka foka.
Unafoka foka na weusi wako.
Yes.
Umetisha sana.
Sawa sawa.
Leo na mada moja mezani nataka tuijadili kidogo, mada ya mahusiano. Nini maana ya mahusiano?
Mahusiano ni kushikana kwa kitu chochote kile, mahusiano yani.
Yaani chuma na chuma vikishikana mahusiano.
Mahusiano yamekubaliana hayo.
Hayo yanakuwa mahusiano yamekubaliana.
Yes.
Umetisha sana. Kwenye mahusiano tunakutana na maneno mawili, kuna mahaba na mapenzi.
Sawa sawa.
Yana tofauti gani?
Mahaba na mapenzi. Mahaba na mapenzi ni kitu kimoja hicho. Yaani nipe mahaba nikupe mapenzi, ndo kile kile kimoja.
Nipe mahaba nipe mapenzi. Kitu kile kile kimoja.
Kile kile kimoja.
Kuna mwingine akasema yana utofauti lakini vyote vinakuwa ni sawa.
Mahaba tu yanakuwa yana na mapenzi yana sasa pale pale unashikana. Kitu kimoja hicho.
Yaani vyote vimeshikana.
Unazungumza kitu kimoja hicho.
Mimi naomba nikushukuru kwa muda wako, lakini naomba niendelee na hii safari kidogo. Alafu kama vipi baadaye nikirudi tunaendelea na maisha bro. Umetisha sana. Mamkwe, salamu aleikum.
Alaikum salam pia.
Habari ya uzima wako na majukumu.
Safi mzima. Safi sijui.
Hongera kama bahati hivi kukutana na watu wadimu mtaa huu. Naona subiri daladala, sio?
Nasubiri daladala kwa Rara.
Unaelekea wapi? Unaelekea kwa Rara.
Gari.
Mara ya kwanza nakutana na bidada hapa, yeye anasubiri daladala anaelekea kwa Rara. Big Mastory jina langu, jina lako tafadhali.
Naitwa Bahati Haji Suleiman.
Nani vile?
Naitwa Bahati Haji Suleiman.
Umekutana na dada Bahati Haji Suleiman, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hongera bwana.
Haya, asante.
Na kanani hivi kidogo, sio?
Kusubiri gari za kwa Rara.
Gari la kwa Rara. Nina mada moja kidogo nataka tushirikiane jioni ya leo. Mahusiano ni nini?
Mahusiano. Mahusiano. Aya. Wow.
Umelisahau?
Nimelisahau.
Mahusiano umelisahau kabisa au hujawahi kulisikia hilo neno?
Mahusiano najua ni nimesahau kidogo.
Umelisahau kidogo. Naomba nikuulize swali moja ambalo limebeba maswali matatu. Tuassume tu kwamba sijajua na sitaki kujua kama umeolewa au hujaolewa, ila tuassume tu kwamba wewe ni mwanaume wa namna gani ungependelea awe mume wako. Wa kwanza, mwanaume mwenye hela nyingi. Wa pili, mwanaume mwongo. Wa tatu, wote kati yao mwenye hela na mwongo, sifa zao. Mwenye hela bwana, yeye ukimwambia bwana naomba hela mwisho wa mwezi huu anakupa kama milioni 5, milioni ngapi, anakupa vyovyote unavyotaka. Muongo ni yule anakupa ahadi tu, anakupa ahadi tu lakini hazitimii. Yupi kati yao wewe ungeenda?
Wote siwataki. Wote siwataki.
Wote wataki. Umetisha sana. Wewe ungechagua wa aina gani?
Mwenye maadili mema,
Mwenye maadili mema, ambaye hasemi uongo,
ambaye hasemi uongo, ana pesa zake ambazo anatumia kwa ajili ya mema.
aliyetulia. Kuna maneno mawili yana tafsiri moja kwenye mahusiano. No, yana tafsiri tofauti kwenye mahusiano. Mapenzi na mahaba, kuna tofauti gani?
Mapenzi ni yani ni kumpenda tu mtu, lakini mahaba ni yale ambayo unampa mtu yule ambaye unampenda kwa dhati ya ndani.
Kwa hiyo mahaba dhati, mapenzi kawaida.
Mapenzi unaweza kumpenda.
Dada, habari yako?
Safi.
Njoo bana tusalimiane. Kwa hiyo inakuwa hivyo, sio? Nashukuru kwa muda wako. Mimi wacha niendelee kukutakia maandalizi mema ya kusubiri daladala. Wanafunzi, naomba niwaage jamani. Habari ya sasa hivi?
Nzuri.
Mishe zinaendaje?
Hapo.
Kimo tu ndo nani kidogo. Sio tu.
Nidogeshe.
Au nani? Au basi ushuke kwa hivi kidogo. Aha. Kwa mara ya kwanza najikuta na Ostadhi.
Ustadhi kavaa kanzu jadi yetu wa Zanzibar.
Jadi.
Asili yetu manake.
Blaza nakwambia sio stadi, kuvaa kanzu ni jadi, ni asilia. Yaani ni vazi letu la heshima ambalo tunalitumia si kwa sababu tu fulani, lakini tunalitumia normal, sio?
Ndio.
Big Mastory jina langu, jina lako bro?
Ahmed Abdurrahman Salum.
Brother Ahmed. Ahmed nani?
Abdurrahmani au Almanaj.
Wewe na ulimi kidogo. Abdullah, tuishie hapo brother. Haya bwana, Big Mastory ndio jina langu. Nina mada moja brother, nataka tuichakate kidogo. Nini maana ya mahusiano?
Kivipi? Manake ukizungumzia mahusiano ina uwanja mpana sana. Kwa hiyo
Tumegee kidogo unavyofahamu kidogo tu kama dakika moja.
kuna mahusiano ya urafiki, kuna mahusiano ya uchumba, kuna mahusiano ya mke na mume, kuna mahusiano baina ya mama na mtoto au baba, kuna mahusiano yani hivyo iko.
Sasa lile neno mahusiano ni nini?
Neno kama neno mahusiano ni naweza kukwambia kwamba ni kitu ambacho kinaunganisha baina ya watu wawili, kwa sababu hakuna mahusiano ya mtu mmoja
Brother, nakwambia mahusiano ni kitu ambacho kinaunganisha baina ya watu wawili. Yaani mtu mmoja na mtu mwingine, kinachowaunganisha ama kinachoweka pamoja, hicho ndo tunaweza au nafsi mbili, hicho ndo tunaweza tukasema mahusiano.
au nafsi mbili.
Kwenye mahusiano tunakutana kama na neno linaitwa mapenzi na mahaba.
Ndio, limo.
Tunaweza kuyagawanya vipi, kwa maana zipi, kila mmoja wake likakaa kwa maana yake?
Mapenzi unaweza kumpa kila mtu, hata wewe unaweza kuwa mpenzi wangu wa karibu, manake rafiki wa karibu. Umenifahamu? Mapenzi kama
Tuko Zanzibar, tuko Zanzibar eh.
mapenzi kama mapenzi unaweza kutoa kwa kila mtu, kwa sababu huwezi kuwa na rafiki ambaye wa kweli kama huna mapenzi naye. Umenifahamu? Mapenzi yanakwenda kwa mama. Mama yako na mapenzi nayo, una mapenzi na mama kabisa yani.
True, na mapenzi na mamangu kabisa.
Kwa hiyo lakini mahaba huwezi kumpa kila mtu. Mahaba unampa mtu ambaye ameushika moyo wako, mkeo, mpenzi wako, wa ndani wako, ambaye mnakaa kitanda kimoja, mnashare ubavu wako wa pili, ndio unaweza kumpa mahaba.
Tuko Zanzibar mwaka huu kwa mara ya kwanza Kiswahili kimeazimishwa kimataifa kuwa lugha ambayo inaweza kutumika kwenye nchi zingine. Tunajaribu kugusagusa baadhi ya maneno ambayo pengine wewe unaweza ukawa huyafahamu maana zake, lakini kama tumejipata hivi, brother anashuka nayo point by point. Ehe brother, kwa hiyo yule wa ndani, mwasili, mtu wako wa karibu kwa level ya kitanda,
Mnaoshare kitanda kimoja,
huyo ndo anafaa kupewa mahaba.
mahaba
Na yule anayesema mahaba ni matando sio ya nini nini,
ni maneno tu,
swaga.
si swaga, kwa sababu yako maneno yanatumika alafu hayana maana mingi tu. Umenifahamu? Lakini ukija kwenye uhalisia, mahaba kama mahaba huwezi kumpa, samahani, lakini huwezi kumpa mzazi wako mahaba.
Oh, shemeji
No, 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 no. Kwangu.
yuko kwako. Nikajua ni ili tumalize kabisa hapa, tujue kabisa, tumjue na unayempa mahaba eh.
Mahaba huwezi kumpa kila mtu
Mahaba ni mwandani wako.
kabisa. Utampa yote.
Umetisha sana bro. Tuna changamoto watu sasa hivi, hasa watoto wa kike ama wanawake wanapenda kuolewa na watu sana wenye mafanikio tu. Hii unaiongeleaje? Ni kweli ama si kweli?
Hilo lipo, lakini ni kwa sababu ni swala la kutokufikiria hao watoto wa kike. Na sio wanawake, wapo wanaume wanapenda wanawake wenye vyao tu. Hiyo iko kwa pande mbili, kwa sababu maisha ni kama shilingi, ina pande mbili. Unaposema pande moja unakosea.
Kwa hiyo wapo wanaume wanapenda pia wanawake wenye
Wanapenda mtelezo, wenye vyao.
tatizo.
Tatizo.
Big Mastory jina langu, naomba tufunge na jina lako.
Ahmed Abdurrahman.
Asante sana brother, asante sana brother.
Ya, naitwa Ismail Kipika. Ismail Kipika.
Ismail Kipika.
Ya, ndio mimi Ismail Kipika.
Tumekutana na Mr. Kipika kwa mara nyingine tena. Bro, leo niko mtaani na mada moja tu, nazungumzia issue ya mahusiano. Issue ya mahusiano. Unafahamu nini kuhusiana na mahusiano?
Ya, mahusiano kwanza kama vipi haba?
Neno mahusiano ushawahi kulisikia?
Mahusiano nafahamu kwamba ni watu ambao labda mtu wa jinsia fulani na jinsia fulani wameamua kuwa kama marafiki.
Mtu wa jinsia moja na nyingine.
Wengine lakini wameamua kuwa marafiki.
Huwezi kuwa na mahusiano kati yako wewe na mtu wa jinsia yako.
Ya, pia yote yanawezekana, yote yanawezekana, lakini nafahamu kwamba mtu ameamua kufanya mahusiano na mtu fulani, labda ni wa mtu wa jinsia nyingine na jinsia nyingine, tumeamua kufanya mahusiano ya ukaribu yani.
Kwenye mahusiano tunakutana na maneno mawili, mapenzi na mahaba. Unayafahamu vipi? Yana utofauti gani kati ya neno moja na neno jingine?
Ya, mapenzi na mahaba nafahamu ni vitu ambavyo vinatengeneza kitu mahusiano, kwa sababu tukishasema mapenzi na mahaba tayari mnatengeneza kitu ambacho kinaitwa kwamba mtu anatoka upande wa kike na wa kiume, tunatengeneza kitu mapenzi, kwamba tunaanza kutengeneza kitu ambacho mwisho wa siku kitakuja kitufanye kuwa mtu mmoja.
Kwa hiyo mapenzi na mahaba zina utofauti gani?
Mapenzi na mahaba, mimi ninachofahamu najua mapenzi bana ni mtu ambaye tayari anaamua kuwa na urafiki na mtu mwingine, tayari mwisho wa siku anakuwa kitu kimoja yani.
Na mahaba?
Mahaba hapana. Mahaba kwa kweli hapana.
Sasa kwa mara ya kwanza yeye anasema bwana yeye anafahamu mapenzi tu. Mama mahaba yeye afahamu. Hayo hujawahi kusikia kabisa.
Mahaba nasikia, lakini nasikia tu kwa watu hapana kwamba bana mambo ya mahaba, lakini sijafuatilia kiundani kwamba yanakuwa na mahusiano na kitu gani.
Kwenye mahusiano inasemekana wanawake wanapenda kuolewa na watu wenye hela. Lakini siku hizi pia kuna vijana ambao wanapenda mteremko, kupata mijimama ambayo ina hela. Ili jambo unakubaliana nalo au halipo?
Ya, hilo nakubaliana nao kwa sababu hali ya maisha imekuwa ni ngumu. Na kulingana kwamba hali ya maisha imekuwa ni ngumu, zamani tulikuwa tunajua kwamba mwanamke ni mtu ambaye anatafutwa na mwanaume, lakini kwa sasa hivi kulingana na hali ya maisha ilivyo, unakuta mwanamke ana pesa zake, lakini anatafuta kijana wa kuweza kuishi naye. Kwa hiyo hiyo yote tunaweza kusema ni njia moja ile ya kwenda kwenye mapenzi.
Ukipata mwanamke ambaye anakutafuta na mahela yake, uko tayari?
Hapana, hapana, kwa sababu mwingine anakutafuta tayari ni mwasilika, anatafuta
Mamilioni yake. Tuashumu hajaathirika wewe.
okay, anaweza kuwa sio mwasilika, lakini anataka yeye sasa akumiliki, ambapo wewe mwisho wa siku itafika kipindi utakuwa huwezi kufanya lolote.
Uko tayari?
Hapana, kwa hilo mimi siko tayari.
Asante sana brother. Nakutana na mtu wa Dar. Toka tumeanza mchongo kwa mara ya kwanza tunakutana na mtu wa Dar. Dar mkazi ama ulipita?
Nilipita tu.
Kwa hiyo wapi sasa ulikuanzia?
Nilikuanza mimi Iringa.
Wa Iringa naona. Kwa hiyo
Ndio.
mmevila sana.
Sana.
We, usiniambie.
Kweli kabisa.
Wairinga wenzako wanakusikia mmevila sana.
Tumevila sana.
Maskini, hongera. Big Mastori jina langu, jina lako tafadhali.
Mimi naitwa Tina.
Tina. Tina wa Iringa, Dar es Salaam. Vile vi mwa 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 sana. Kavila sana, yani mpaka umri huu sana. Hongera bwana. Kwa hiyo hata kuvichuna unajua.
Asante. Najua.
Na kamada kadogo tunataka tuongelee kidogo tu. Mahusiano. Ushawahi kusikia neno mahusiano?
Ndio.
Mahusiano ni nini?
Mahusiano ni kati ya mwanamume na mwanamke.
Haiwezi kuwa mahusiano kati ya mtu na rafiki yake.
Inawezekana lakini inategemeana.
Lakini hasa ni kati ya mwanamke na mwanaume. Kwenye mahusiano tunakutana na maneno mawili, kuna mahaba na mapenzi.
Mwanamume ndio.
Yana utofauti gani haya maneno mawili?
Mahaba na mapenzi sidhani kama vina utofauti, ni sawa tu vyote.
Yote ni sawa. Kwa mara ya kwanza kidunia, Kiswahili kinatambulishwa kwenye ulimwengu na kimeadhimishwa kama lugha ambayo inatumika sasa kwenye mataifa mengi. Na kuna maneno ambayo usipoyaangalia sana kama anachanganya kidogo hivi. Dada Tina anatuambia mahaba na mapenzi ni kitu kimoja. Tuna ile dhima ya kwamba mahaba ni matandu ya ukoko anayoandaliwa mwanaume. Hiyo ushawahi kuisikia?
Ndio.
Nina wanaume watatu wako mbele yako. Mwanaume wa kwanza ni mwanaume ana hera. Yaani wewe chochote unachoomba kwake unapewa. Ukiomba bwana mwisho wa mwezi huu unaomba 400,000, nataka nifanyie nini, unapewa. Lakini anaonyesha kama si mwaminifu sana. Ila ana nini? Ana hela. Na mwanaume wa pili, huyu mwanaume wa pili yeye bwana ni ana ahadi za uongo uongo. Anaweza akakuahidi bwana nitakujengea gorofa nita nini na nini, yani ukimwomba hela asubiri kesho kutwa, umeelewa? Ila kama ana kaupendo fulani hivi ka ukweli. Alafu mwanaume wa tatu ni kati ya hao wawili wote yeyote. Wewe ungechagua mwanaume upi?
Mi kwa kweli ningemchagua huyo mkweli,
Hata kama hana hela.
hata kama hana pesa.
Na kwa nini sio mwenye pesa?
Mwenye pesa naye ana matatizo yake naye pia. Unajua mtu ukiishi naye ndio unamsoma tabia.
Kwa hiyo ungeishi nao kwanza,
Ningemsoma kwanza tabia alafu ningeishi naye.
ukishajua tabia ndio unafanya maamuzi.
Ndio.
Umetisha sana.
Asante.
Mimi nakushukuru kwa muda wako.
Amina sana.
Safari yangu inaendelea, bado niko mitaa hii. Lengo langu nitaka nipate wadada wa kutosha, lakini wananikataza sasa hivi.
Mimi sijui mapenzi wala mahaba, nipo tu.
Ya juu ya sasa. Upo tu. Big ma story na story za mtaa, niko mtaa fulani hivi matunda matunda, manini hapa naona manini yale ya Dodoma yale.
Zabibu hizo.
Zabibu, alafu pembeni hapo kuna maepo na machungwa yaliyomenywa na ambayo hayajamenywa na mataka yapo hapa. Vyote vipo. Ni aje brother?
Fresh vipi?
Big Mastori jina langu, jina lako.
Handsome boy.
Hey! Tuliokuwa tunayasema sasa hapa naona kama ndo nyumbani kwao sasa. Jina lako?
Handsome boy.
Na wanaume wanakuita hivyo?
Ndio. Kwani usiniite?
Brother, acha utani.
Ah, sasa utani wa nini?
Kuwa serious.
Kawaida hiyo.
Na wanaume wakija hapa wanakuita jina hilo?
Tatizo limekosa matunzo tu.
Ah, anajiita mwenyewe hivyo lakini kakosa matunzo tu. Hongera bwana.
Asante.
Kuna simu kama inaita sie kwa hela.
Na hiyo hamna, achana nayo hiyo.
Tuachane nao. Bwana, leo nina swala moja hivi ambalo tuna discuss na wadau wa kutosha kwenye huu msimu wa lugha ya Kiswahili imetambulishwa kimataifa. Nafikiri sio unalijua hilo.
Nalifahamu hilo.
Kwamba lugha yetu ya Kiswahili sasa hivi ni kimataifa. Sio umeelewa mzee? Nini maana ya mahusiano?
Mahusiano. Kwanza ni kabla sijajibu swali lako. Sasa unajua kawaida yetu, mahusiano unazungumzia mahusiano gani?
Yoyote unayoyajua wewe.
Mahusiano jambo kawaida kuridhiana kuwepo watu wawili, au mahusiano jambo kawaida kuwepo katika familia. Nategemea mahusiano wewe unayouliza.
Kwa hiyo unayoyajua ni mahusiano yapi?
Yako mengi, najua ya mapenzi, najua ya familia.
Okay, sasa ile neno mahusiano ni nini?
Mahusiano ni neno kama neno lingine tu, ambayo mahusiano yanajumuisha mjumuiko wa watu baina kuanzia watu wawili.
Kwenye mahusiano tunakutana na neno moja, kwenye mahusiano tunakutana na neno moja, not neno moja, tunakutana na maneno mawili ambayo naomba unisaidie tofauti zake. Mapenzi na mahaba.
Mapenzi na
Mahaba.
mahaba, hiyo neno hilo tunatumia kwamba mtu endapo sana kwa walioana, kwa sababu alioana ndo anakukiana sana mahaba, na mahaba yenyewe ni unyumba, kuridhiana ndani ya ndoa. Lakini mapenzi ni jambo la kawaida tu, kama sisi vijana si unajua tena. Na mpenzi kule, ana mpenzi wangu na mapenzi yangu na mpenzi wangu, kawaida. Yaani unachukulia neno kawaida. Kimahaba ni kitu cha ndani kabisa, hauwezi kukitoa nje kabisa.
Kwa hiyo mapenzi ni mtu wako tu.
Mapenzi inategemea na unavyoyajenga mwenyewe.
Tofauti yake kwamba mahaba ni kitu cha ndani, mapenzi
Jambo la kawaida tu.
jambo la kawaida.
Kawaida tu.
Bwana, kuna hii issue inaitwa kitonga mteremko. Wanawake wengi sasa hivi wana mpango wa kuolewa na watu wenye hela. Na wanaume wengi, no, wanaume baadhi yao pia wanavutiwa kuoa wanawake wenye hela. Hilo ushawahi kulisikia sikia?
Kawaida hiyo.
Unaliongeleaje?
Hilo naliongelea, unajua kila mtu maamuzi anayojitengenezea mwenyewe. Ukipenda kitonga na wewe utaenda kwa kitonga kitonga, subiri afe huyo au hapa akuchiti na wewe ndio utajua ujui.
Brother, tukikuletea hapa mwenye hela zake tunafanya.
Napita naye.
Unaoa.
Kuoa? Sio huyu mwanamke mwenye hela alinizidi hela.
Brother anakuambia yeye yote kwa yote mwanamke mwenye hela aoi.
Sio huyu alinizidi hela. Taniza madharau mengi.
Wewe upendi dharau.
Sipendi dharau bwana.
Ila pesa unapenda.
Pesa napenda lakini dharau sipendi.
Kwa hiyo akija unaweza kaoa kwa ajili ya pesa.
Sio mwanamke mwenye hela.
Asante sana kwa muda wako bwana. Big Mastori jina langu, naomba nikutakie kazi njema. Mtaa mwingine na mtaa wa Darajani, wenyeji wenyewe wanakuambia tuko mtaa fulani wa Darajani, mwingiliano wa kutosha, watu kibao nini nini nani. Unaona bwana hapa na hizi nyungo bwana, hizi nyungo bwana, na si haba brother, hizi unatengeneza mwenyewe au unanunua sehemu na wewe ndio unauza?
Mimi natengeneza.
Mzee, tumekutana na fundi, yani Hili balaa unaloliona hapa sio kwamba kalikodi sehemu hii, ni anatengeneza mwenyewe. Big Mastori ndo jina langu. Jina lako bro?
Naitwa Damas Metson Kamendu.
Brother Damas, ni mwenyeji wa Zanzibar ama ni umekuja
Mimi mwenyeji wa Mbeya.
hapo umekuja kikazi?
Hapa nimekuja kazi.
Hizi unazitengenezea hapa au unatengenezea Mbeya afu ndo unakuja nazo?
Natoka na material Mbeya nakuja kukamilisha hapa hapa.
Unatoka na material Mbeya, ukija hapo unakamilisha afu unauza. Hiki kipande kimoja bei gani?
Hiki kipande kimoja kwa hapa Zanzibar naweza nikakuuzia kwa shilingi 7,000 au 6,000.
Hii nyungo moja 7,000 6,000.
Yes.
Kwa Mbeya,
Kwa Mbeya tunauza shilingi 3,500.
kwamba Mbeya wana nyungo nyingi sana au huku kwa ajili wazungu wazungu,
Yes. Hapana, kule ndio kifumo cha nyungo.
au tuseme malighafi kule zini nyingi.
Hata malighafi ni nyingi, hata watengenezaji ni wengi.
Okay, hata watengenezaji ni wengi.
Yes.
Kwa hiyo inakupa faida, lakini ukipiga kwa 7,000.
Faida huwezi ukaipigia sana faida kwa sababu hizi biashara zina changamoto. Mara unaweza kupata, mara unaweza kukosa.
Leo nina jambo moja nataka tulidiscuss. Nini maana ya mahusiano brother?
Hilo swali gumu kwangu.
Hujawahi kuyasikia wala kujua mahusiano?
Mahusiano yako aina mbili.
Naomba nitajie hizo aina.
Mahusiano ya kwanza kujenga urafiki, kufanya biashara mtu na mtu. Hilo ni la mwanzo. Mahusiano ya pili, pengine unaweza ukashangaa ukaoa mwanamke.
Brother anakuambia mahusiano ya pili ni yale unaweza ukashangaa ukajikuta umeoa. Hayo ndio mahusiano ya pili.
Ehe. Yes.
Okay, tuongelee humo kwenye mahusiano pia tunakutana na neno linaitwa maneno yanaitwa mapenzi na mahaba.
Ndio.
Unafahamu vipi kuna tofauti gani kati ya mapenzi na mahaba?
Mahaba ni yale ambayo mkikutana tu hapa kati mnaweza kuongea alafu mkaanza kufanya vitu ambao havimpendezi sana Mungu. Lakini mapenzi unaweza kumchukua mwanamke wako ukakubaliana mkaoana, alafu mnaanza kuishi. Unampeleka ndani kwako, maisha yanaenda.
Je, mapenzi si kila mtu unaweza ukampenda?
Mapenzi sio hivyo. Mapenzi kupendana, tunaweza kupendana kwa wote tu. Kama hivi tunavyozungumza mimi na wewe tumeshapendana tayari.
Ila sio mapenzi, sio? Brother nani vile?
Damas.
Damas, ila sio mapenzi hiyo.
Sio, hivi tunavyopiga story hivi.
Ila mahaba unakuwa humpendezi Mungu. Kwa hiyo mahaba humpendezi Mungu, ila mapenzi kidogo.
Kama hivi tunavyopendana tunaongea mimi na wewe, kanipa hata mic, tayari umeshanipenda.
Ila si mapenzi.
Sio mapenzi.
Sasa kupenda na mapenzi kwa hiyo nayo ni tofauti.
Mwenzangu, mbona swali gumu?
Haya bana, mimi nafurahi kukufahamu, nimefurahi kukuona. Asante kwa mwitikio wako. Mbeya unarudi lini mzee?
Mbeya baada ya wiki moja na nusu naweza nikarudi.
Salimie sana Mbeya.
Nashukuru.
Asante sana bro. Mzee, salamu alaykum. Habari yako bwana? Nikusalimie tu kidogo dakika moja mzee. Za kazi.
Nzuri.
Hii ni begi kwa ajili ya
Kuchukulia vitu?
kuchukulia vitu. Big Mastori jina langu, jina lako mzee?
Mimi naitwa Hamisi.
Mzee Hamisi, hii begi ni ya kuchukulia vitu, ni kama pochi.
Sawa sawa.
Kama pochi.
Ndio.
Kwa hiyo unabeba nyama nini?
Vyote kile nyama, mchele, nini kila kitu.
Inatumiwa na wanaume na wanawake au wanaume?
Mwanamke anachukua.
Hata mwanamke anachukua. Tumezoea wanawake wana vimkoba vile vya dukani.
Sasa sisi mikoba yetu ya kizamani.
Vile vya kisasa.
Mimi mtu mzima wanachukua mikoba yangu ya kizamani.
Wewe mtu mzima kidogo vile vikoba vya kisasa utumie, unakuwa unatumia kama hivi.
Ndio hiyo.
Mzee, lugha yetu ya Kiswahili unatambua imeshaingizwa kimataifa, sasa hivi inatumika duniani kote kama lugha ya kimataifa.
Wewe bwana mashaka.
Umelisikia hilo lakini?
Nalisikia ndio.
Unalisikia? Okay, naomba ni share na wewe story mbili tatu. Nini maana ya mahusiano?
Mahusiano kama mimi na wewe naweza kuwa marafiki, urafiki ni mahusiano vile vile.
Kitendo cha urafiki mimi na wewe, hiyo ni mahusiano.
Mahusiano vile vile.
Okay. Ndani ya mahusiano tunakutana na maneno mawili, mapenzi na mahaba. Yana utofauti gani?
Mapenzi na mahaba hayana tofauti.
Hayana utofauti. Neno moja.
Neno moja lakini maneno mawili lakini yanakuwa na maana moja.
Ni maneno mawili lakini yana maana.
Moja.
Mzee bwana usidanganye bwana. Mzee, sasa unanifunga mzee.
Sikufungi. Sikufungi.
Unifungi. Asante sana baba, nashukuru sana.
Wewe ndio.
Yes, 1 to 1 moja kwa moja ni Big Mastori na story za mtaa. Tuko mtaa fulani hivi wa Darajani, na baada ya kutoka mitaa kadhaa ambayo tumepitia, sasa hivi tuko mtaa wa Darajani na ndio mwisho wa kipindi chetu mahali hapa. Mengi na machache tumeongea na wadau mbalimbali Kuhusiana na mwaka huu ambao umekuwa mwaka wa kipekee, mwaka wa bahati, lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza imeadhimishwa kimataifa, nikimaanisha kwamba ni lugha ambayo imetambulika kimataifa. Na kulijua hilo, tumekuwa na mambo machache ambayo tumeyashare na wadau, ambayo je, wanafahamu usahihi wa matumizi ya maneno hayo. Na katika hayo tumeangalia, kuna mengi tumejifunza. Kila mmoja akajibu ambavyo vile anafahamu yeye, kila anachokijua yeye kuhusiana na neno hilo. Kupitia haya mahojiano ambayo tumehojiana na wetu, kuna vitu vingi umepata, vitu vingi umejifunza. Ni kuombe tu mwisho wa kipindi hiki iwe mwanzo wa vipindi vingine. May God bless you. Pick my story na story za mtaa.